Ndio.
Asilimia 80, 70 ya kile kikosi hakikuwepo, kimewekwa kikosi kipya ambacho hata wachezaji wenyewe wanaonekana kabisa hawana experience wa kucheza na timu kubwa kama Yanga. Kwa hiyo hayo mambo yamekuwa yanaleta mashaka sana katika ligi yetu. Unaonekana kuna upangaji wa matokeo, kuna upendeleo.
Sio kana kwamba Yanga kutokana na uwezo wake ulio mkubwa kwamba wale wachezaji wa kimataifa wana uwezo wa kuamua zile mechi.
Ni kweli Yanga ni timu kubwa na timu yenye wachezaji wakubwa, wanaweza wakaamua mechi, lakini tunaangalia head to head, background yao na hizo timu wanapokutana, kuna kuoga na bato gani, na wao hao hizo timu zinazokutana na Yanga, je, wakikutana na timu nyingine kunakuwa na bato gani? Kwa unakuta hao hao wachezaji ambao wanaocheza na timu zingine tofauti na Yanga wanajitoa sana kwa asilimia kubwa, yaani wanatoa nguvu zao zote. Mfano mzuri, Dodoma Jiji walivyocheza na Simba ilikuwa ni mechi tamu, unapenda kuiangalia, unaitamani. Simba Sports Club walivyocheza na Singida Big Stars, ilikuwa ni game kubwa sana, unatamani kuiangalia.
Hivi kwa nini? Mbona naona kwamba hizi baadhi ya timu wakienda na kucheza timu pinzani ya Yanga, I mean kwamba ni Simba, ushindani kwa Simba huwa unakuwa ni mkubwa na wanang'ata meno kweli kweli, tofauti na hao hao wanayecheza na Simba kumwonyesha test ya game jinsi gani, jinsi ilivyo, inakuwa ni tofauti kabisa. Yaani watu wametepeta, watu wanakabia macho, watu yani ile tuite nini, working ability ya mchezaji mmoja mmoja hakuna, Hawachezi teamwork.
Hakuna.
Why? Kwa nini iko hivi?
Unajua mpira wetu wa Tanzania sasa hivi umekuwa na usimba uyanga.